Tout le monde sait la qualité de l'équipe de KMC. Nous le savons,
Kocha amesema kwamba timu ya KMC imezidi kuwa na ubora, timu ya KMC imezidi kuwa na ubora zaidi hususan msimu huu hapa kutokana na quality walionyesha kuanzia mchezo wa Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo hata yeye pia amejiandaa vizuri pamoja na kuwaheshimu timu pinzani.
ça dépend poste par poste parce que c'est vrai que le temps entre le derby et le match KMC, il est
Coach amesema kwamba baada ya mechi ya dabi siku ya Jumapili ameweza kupata muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na mechi takriban siku mbili. Kufanya rotation kwenye timu sio kitu kidogo, kumtoa mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake yeye, anaweza kulifanya hilo jambo, lakini kitu kikubwa zaidi anaangalia ni pointi tatu. Kwa hiyo kama kufanya rotation, kumweka mchezaji mwingine, kama inahitajika kufanya hivyo basi atafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi kwenye timu ni pointi tatu kwanza.
Si ndio?
Sahihi.
Una ujumbe mzito sana kutoka kwa wachezaji wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo huu namba 71 wa ligi kuu ya NBC. Mmejiandaaje na unakwenda kuwa mchezo wa aina gani kesho? Karibu.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kuwepo hapa. Timu imejiandaa vizuri, imetoka kwenye mchezo mgumu weekend iliyopita. Ina muda mfupi sana wa kufanya recover kwa ajili ya mchezo unaokuja, lakini timu iko sawa, ipo kambini, ishaanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na timu iliyokuwa mbele yetu ni timu nzuri, ipo katika nafasi nzuri, inacheza vizuri. Tunapaswa kuiheshimu kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante Crispin, nakaribisha maswali kwake. Swali la kwanza.
Nje ya mchezo, Crispin, haujaonekana kwa muda mrefu uwanjani, ulikuwa majeruhi. Binafsi nadhani Watanzania wangependa kujua leo wamekuona hapa, je, ndio umerejea sasa uwanjani ama bado una recover taratibu taratibu?
Ni kweli nimetoka majeruhi, lakini sasa nimeanza mazoezi na timu. Kwa muda wowote, wakati wowote mwalimu akiona nafasi yangu inahitajika katika mechi, nitapangwa na nitacheza.
Asante. Asante sana, nakaribisha maswali kutoka kwenu. Maswali, yes, karibu.
Crispin, nyie ndo watekelezaji wa mipango ya mwalimu ndani ya uwanja. Michezo mitatu mtawalia hamjapata matokeo. Mnaenda kucheza na timu ambayo imejaribu kuwauliza maswali magumu wakubwa wenzenu. Kisaikolojia, unawatazamaje wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Wachezaji wenzangu wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mapambano. Siku zote kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo letu kubwa na muhimu ni kupata pointi tatu kesho.
Asante. Swali la mwisho kwake. Swali la mwisho kwa Crispin Ngushi. Crispin, zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huo.
Na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba muendelee kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kesho tunaingia vitani tena. Tunategemea kupata matokeo kwa nguvu zetu binafsi, jitihada zetu, mapambano yetu kwa kufuata maelekezo ya walimu. Kikubwa na muhimu ni kupata pointi tatu mchezo wa kesho. Inshallah Mungu akijalia, pointi tatu tutazipata kesho.
Asante sana na tunawatakieni heri katika maandalizi kuelekea mchezo huo wa kesho.
Shukrani sana.